Uhuru, serikali imejielekeza kwenye kuimarisha ustawi wa watoto pia, ambapo katika miaka ya mwanzo ya 1970 wizara ilikuwa inaratibu na kusimamia upatikanaji wa haki na ulinzi wa mtoto kwa kutumia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Ili kuimarisha upatikanaji wa haki, maendeleo na ustawi wa mtoto, serikali imeongeza wigo wa kutekeleza masuala ya watoto kwa kuridhia na kusaini mikataba ya kikanda na kimataifa. Kwa hiyo serikali iko committed kabisa kumlinda huyu mtoto na inakwenda na ulimwengu wote kuhusu swala la kulinda watoto wake kwa kusaini mikataba hii ya kikanda. Na baada ya uhuru, serikali imepanua wigo wa majukwaa ya watoto katika kujadili masuala yanayohusu, ambapo katika kipindi cha mwanzo cha uhuru wa Tanzania bara, jukwaa pekee la watoto la kujadili masuala yanayohusu na kufikisha ujumbe ilikuwa ni kupitia shule, ikijumuishwa majukwaa kama chipukizi. Kama huko shuleni we mtoto unaachwa, hata uelewi kinachoendelea, haki zako huwezi kuzipata vizuri, wala kusema huwezi kusema. Mfumo huu ulijumuisha watoto wale tu waliopo shule na kuwaacha wasiokuwepo shule. Ilipofikia mwaka 1961, Tanzania iliridhia na kusaini mkataba wa Umoja wa Mataifa wa haki ya mtoto, ambapo moja ya matakwa ya mkataba ni kuanzisha majukwaa ya watoto ili kujadili masuala yanayohusu ikiwemo upatikanaji wa haki na ulinzi wao. Jukwaa hili huwajengea watoto uwezo katika nyanja za uongozi na uzalendo, uadilifu, ujasiriamali, stadi za maisha na masuala ya mtambuka, yakiwemo utunzaji wa mazingira, teknolojia, habari na mawasiliano na kujilinda dhidi ya maambukizi ya VVU na UKIMWI. Mnamo Disemba 2002, hii yote ni baada ya uhuru, serikali iliratibu uundwaji wa mabaraza ya watoto katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya kijiji hadi mtaa, kata, halmashauri, mkoa hadi taifa. Aidha, wizara inaratibu uanzishwaji wa madawati ya ulinzi wa watoto shuleni kwa lengo la kuwashirikisha watoto katika kutoa taarifa za ukatili dhidi yao ili hatua stahiki zichukuliwe dhidi ya wakosaji. Kupitia madawati haya watoto wanajengeka. Kukabiliana na changamoto ya makao ya watoto, serikali inaratibu na kusimamia jumla ya makao ya watoto 239 ikilinganishwa na makao moja yaliyokuwepo mwaka 1960. Kwa upande mwingine, serikali kwa kushirikiana na shirika la Abbott Fund imejenga makao ya watoto katika eneo la Kikombo mkoani Dodoma yaliyozinduliwa na Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 16 Juni 2021. Makao haya yanachukua watoto walio katika mazingira hatarishi ikiwemo wanaoishi na kufanya kazi mitaani kwa lengo la kuwapatia huduma za msingi, kurekebisha tabia zao kwa lengo la kuwaunganisha na familia zao. Kwa hiyo mtoto akikushinda, toa taarifa, usimpige, usimuue. Serikali inayo miundombinu baada ya uhuru ya kuwahudumia watoto hawa. Tunayo makao 239. Serikali pia imeweka utaratibu wa maafisa ustawi wa jamii kusimamia upatikanaji wa haki za watoto katika mahakama 147 za watoto ambazo zilianzishwa hapa nchini kupitia sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Mahakama hizi zimesaidia kuharakisha upatikanaji wa haki kwa watoto waliokinzana na sheria pamoja na wale waliofanya vitendo vya ukatili na wenye changamoto mbalimbali za malezi na uangalizi. Katika kipindi cha mwaka 2019-20, jumla ya watoto 737 walihudumiwa katika mahakama za watoto nchini, kati yao 516 waliachiwa huru na watoto 221 walikutwa na hatia. Wito kwa watoto, mwasikilize wazazi, msikilize viongozi wa dini zenu, mumjue Mungu, muache kukutana na hizi mahakama. Ukifanya kosa kuna mahakama ya watoto. Ili usiingie kwenye mahakama ya watoto, sikiliza viongozi wako, wazazi wako, walezi wa dini na watu wengine wakubwa wanaokuongoza kwenye maisha mema. Mbalimbali za kitaifa zinazohitaji ushiriki wa jamii ikiwemo uhuru na kazi, siasa ni kilimo, kisomo chenye manufaa, Azimio la Arusha, mtu ni afya, elimu kwa wote, chanjo ya watoto wenye umri chini ya miaka 5, uhai, ulinzi na maendeleo ya mtoto. Miaka 2019 mpaka 2021, wataalamu hawa wanaendelea kuamsha ari ya jamii kuboresha makazi yao kupitia kampeni ya ujenzi wa nyumba bora, na ambapo hadi sasa jumla ya nyumba 4008 zimejengwa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba maendeleo haya yote tunayoyasema, pamoja na michango ya wananchi, pamoja na serikali kuweza kufanya kazi zake vizuri, kuna idara ya maendeleo ya jamii inayohamasisha wananchi waweze kujitoa, kama ni nguvu kazi, kama ni fedha, katika kufikia maendeleo yao wenyewe, lakini na maendeleo ya hizi sekta zetu. Kipindi cha mwaka 2015 hadi 2020, wataalamu wa maendeleo ya jamii wamewezesha kaya 617,100 kuboresha vyoo, kaya 305,724 kuboresha maeneo ya kunawa mikono, Kujengwa kwa madarasa ya shule za msingi 6521 na sekondari 2499, hospitali 67 za halmashauri na miradi mingine vijijini na mijini. Tunapoona haya mambo yanaenda ya kimfumo, nyuma yake kuna idara kuu ya maendeleo ya jamii inafanya kazi. Aidha, jamii ya sasa ina mwamko wa kujiletea maendeleo kwa kuanzisha miradi inayolenga kutatua changamoto zinazowakabili, mfano ujenzi wa barabara, maboma ya madarasa, zahanati, vituo vya afya. Pia jamii imeanza utaratibu wa kujitafutia mitaji kwa ajili ya uzalishaji na kujiwekea akiba kupitia vikoba, benki za kijamii na SACCOS. Vile vile kuna mwamko mkubwa wa jamii kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano kupeana taarifa mbalimbali zikiwemo za masoko.